13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 14 Novemba 2025 hapa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nitumie nafasi hii kumpongeza tena Mheshimiwa Rais kwa ushindi wa kishindo alioupata katika uchaguzi mkuu kupitia Chama cha Mapinduzi. Aidha, ninawapongeza tena waheshimiwa wabunge wote mlioshinda katika majimbo yenu na wale walioshinda viti maalum pamoja na walioteuliwa kuwa wabunge katika bunge hili la 13. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Spika binafsi kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kuwa spika wa bunge letu. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Spika, na nikupongeze na wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuchaguliwa kuwa naibu spika. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge waliochaguliwa kuwa wenye viti na makamu wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge, akiwemo Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mwenyekiti, na Mheshimiwa Christina Mndeme, makamu mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, mwenyekiti, na Mheshimiwa Ali Omar King, makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, mwenyekiti, na Mheshimiwa Mariam Mzuzuri, makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mwenyekiti, na Mheshimiwa Edwin Swalle, makamu mwenyekiti kamati ya utawala, katiba na sheria, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mwenyekiti, na Mheshimiwa Pasco Chinyele, makamu mwenyekiti kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Mheshimiwa Florent Kyombo, mwenyekiti, na Mheshimiwa Jafari Wambura, makamu mwenyekiti kamati ya tawala za mikoa, serikali za mitaa, Mheshimiwa Hawa Mchafu, mwenyekiti, Mheshimiwa Regina Malima, makamu mwenyekiti kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mwenyekiti, na Mheshimiwa Prof. Pius Yanda, makamu mwenyekiti kamati ya maji na mazingira, Mheshimiwa Husna Sekiboko, mwenyekiti, na Mheshimiwa Cornel Magembe, makamu mwenyekiti kamati ya elimu, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Timotheo Mnzava, mwenyekiti, na Mheshimiwa Mary Masanja, makamu mwenyekiti kamati ya ardhi, maliasili na utalii, Mheshimiwa Dr. Johannes Lukumai, mwenyekiti, na Mheshimiwa Zeana Hamidi, makamu mwenyekiti kamati ya afya na masuala ya ukimwi, Mheshimiwa Selemani Kakoso, mwenyekiti, na Mheshimiwa Abubakari Asenga, makamu mwenyekiti kamati ya miundombinu, Mheshimiwa Subira Mgalu, mwenyekiti, na Mheshimiwa Simon Songe, makamu mwenyekiti kamati ya nishati na madini, Mheshimiwa Cecilia Pareso, mwenyekiti, na Mheshimiwa Mfaume Zuberi, makamu mwenyekiti kamati ya sheria ndogo, Mheshimiwa Masanja Kadogosa, mwenyekiti, na Mheshimiwa Douglas Masaburi, makamu mwenyekiti kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, Mheshimiwa Devota Minja, mwenyekiti, na Mheshimiwa Alfan Aesh, makamu mwenyekiti kamati ya hesabu za serikali, Mheshimiwa Ado Shaibu, mwenyekiti, na Mheshimiwa Abdalla Chikota, makamu mwenyekiti kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuunda baraza la mawaziri katika serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha pili. Uteuzi wao ni ishara ya imani kubwa alionayo Mheshimiwa Rais kwamba wanao uwezo wa kutekeleza yale yote tuliyowaahidi wananchi katika kipindi hiki. Kama kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, wito wangu kwenu, tekelezeni wajibu wenu kwa kushirikiana kwa karibu sana na waheshimiwa wabunge katika kufanikisha utekelezaji wa mipango na mikakati ya serikali kwa lengo la kuleta ustawi na kubadilisha maisha ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais hapa bungeni ilikuwa nzito inayoonyesha umakini, umahiri na yenye kutoa mwelekeo na dira ya serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha pili. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ilitoa maelekezo na kubainisha changamoto pamoja na majukumu yanayopaswa kutekeleza katika kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya sita. Hotuba ya Mheshimiwa Rais imetuonesha bayana na kwa uwazi maeneo ambayo serikali ya awamu ya sita itazingatia ili kufanikisha utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi waliotuchagua. Utekelezaji wa maelekezo haya kwa ufanisi ndicho kipimo tutakachopimwa nacho na wananchi waliotupatia ridhaa ya kuwakilisha katika kipindi cha miaka mitano hii ijayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ya Mheshimiwa Rais imegusa maeneo mbalimbali na sisi wabunge tunatakiwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine wa maendeleo kuyatekeleza. Kwa kutukumbusha maeneo ya jumla aliyoyazungumzia Mheshimiwa Rais yalihusu uchaguzi mkuu, muungano, uchumi na uwezeshaji wananchi, kukuza sekta binafsi, wanawake, huduma za kijamii, afya na elimu, sekta za uzalishaji, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini, utalii na uwekezaji, sekta wezeshi, yani nishati, ujenzi, uchukuzi, tehama, mazingira, habari, utamaduni na michezo. Pia mambo ya nje, ulinzi, usalama, uwajibikaji na utawala wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, utendaji serikalini ni miongoni mwa jambo ambalo limezungumzwa kwa kina kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Tunapozungumzia utendaji serikalini, msisitizo ni uadilifu na uwajibikaji wa serikali kwa wananchi waliotuchagua ili kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na rasilimali za nchi pamoja na kupata huduma wanazostahili. Serikali itawajibika na kuendelea na mageuzi ya sera zinazogusa moja kwa moja maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi. Ninaomba nitumie fursa hii kusisitiza kuwa serikali haitavumilia watendaji au viongozi wanaotoa visingizio na wasiowajibika. Hulka ya utendaji wa kazi wa mazoea, ujanja ujanja na kutoa taarifa za michakato badala ya majawabu havitovumiliwa hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu suala la marekebisho ya katiba ambalo ni mojawapo ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia ibara ya 47 kifungu kidogo cha pili cha ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025, Mheshimiwa Rais alisisitiza kuwa serikali itafanyia kazi suala hili kwa kuanza kwanza na kuunda tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu na kufuatiwa na kuunda tume ya usuluhishi na maelewano na kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imejipanga kikamilifu kutekeleza vipaumbele vyote vilivyoainishwa. Serikali imeainisha maeneo mbalimbali ya utekelezaji na kupanga mpango kazi wa utekelezaji wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na tayari utekelezaji wake umeshaanza kutekelezwa kwenye maeneo kadhaa. Hivi sasa serikali kupitia wizara za kisekta imeanza kutoa taarifa kwa umma kuhusu hatua mbalimbali za utekelezaji na zilizokamilika zinazohusiana na ahadi za Mheshimiwa Rais za siku 100 baada ya kuunda serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha pili. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwashukuru sana na kuwapongeza sana Watanzania wote kwa kuendelea kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa ambao ni tunu adhimu ya nchi yetu. Amani tuliyonayo ni matokeo ya kuheshimiana, kuzingatia misingi ya haki, wajibu na kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake kwa wajibu wa katiba kama ambavyo umeelezewa kwenye katiba, sheria na mila zetu. Ni muhimu tukaendelea kukumbushana kwamba haki na wajibu ni pande mbili za sarafu moja. Hakuna haki bila wajibu, na hivyo basi ni wajibu wa kila Mtanzania kulinda amani yetu kwa vitendo na kuheshimu sheria, kuvumiliana, Kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaomba waheshimiwa wabunge wote wa vyama vyote kutumia fursa hii adhimu kutoa michango yao itakayosaidia serikali katika utekelezaji wa mambo mbalimbali yaliyoainishwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais. Pamoja na ukweli kwamba tayari utekelezaji wa mambo mbalimbali umeshaanza, wito wangu kwenu ni kuwa hotuba hii ichochee mjadala utakaoibua mawazo mapya na mikakati mipya ya kutuwezesha kubadilisha maisha ya wananchi. Ninapenda kuwathibitishia waheshimiwa wabunge wote kwamba michango yenu itaheshimiwa, itathaminiwa na itafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara nyingine tena ninashukuru kwa fursa hii na ninaomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja imeungwa mkono.